Hapo Talk Tanzania wanakuambia kwamba thing is just a fire, wakiwa wanamaanisha kwamba mambo ni moto katika tasnia nzima hii hapa hivi ya entertainment. Natumaini kwamba wewe ni mmoja kati ya wale watu ambao design kama umejiconnect kuweza kupata yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Kama haipo hivyo, shughuli inabaki kuwa ni ndogo sana hivi, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuibonyeza mara moja, the end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kusanukia yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. E bwana, ipo hivi kama nilivyokuambia kwamba mambo ni moto, kwa sababu end of the day ngoma mbili za Diamond, hapa namaanisha Waka Waka na Hallelujah, zimefunguliwa kwa amri kubwa na barua toka pande fulani hivi za wizarani. Waziri wa Habari, Tamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe leo Jumanne tarehe 27 Machi 2018 amekutana na nyota wa muziki Tanzania, yaani Nasibu Abdul Juma maarufu kama Diamond, kwa lengo la kurejesha maelewano kwenye tasnia ya sanaa nchini katika hatua ambazo zilizochukuliwa kufungia baadhi ya ngoma za wasanii kwa kudai ya kwamba zimekiuka maadili ya nchi. Katika kikao hicho kilichofanyika kwenye ofisi za wizara ya jijini Dar es Salaam kilichukua zaidi ya masaa matatu kikiwa na Waziri Mwakyembe, alifuatana na naibu waziri Mheshimiwa Juliana Shonza, lakini katibu mtendaji wa BASATA Bwana Godfrey Mwingereza pamoja na katibu mtendaji wa bodi ya filamu Tanzania Bi Joyce Fiso na mwanamuziki Diamond ambaye alifuatana na mameneja wake watatu Bwana Salam Sharif, Bwana Hamis Taletale na Bwana Saidi Fella ndo aliweza kufikia maelewano fulani hivi ya kuweza kufungulia ngoma mbili za Diamond Platnumz, au unaweza kumuita pia Simba. Ndo kitu ambacho kimetrend na kuhappen leo na kubreak internet na vyombo vingi vya habari katika nchi ya Tanzania. Natumaini ya kwamba wewe ni mmoja kati ya watu ambao unazidi kujienjoy na yale mengi na mazuri kama haya hapa hivi. Kuwa wa kwanza kuzidi kujienjoy na kupakua yale mambo ambayo yanayozidi kutrend, nayo ni kwa kusubscribe, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani hivi nyekundu iliyoandikwa subscribe. Unafanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakuletea kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, yani wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kupata zile notify za zile habari zote ambazo zinazozidi kutrend hapa ndani. Mimi naitwa African Ruben, lakini ukiniita Kenny the Conscious kama inakuwa poa hivi. Mimi kasema amani nyingi sana kwako, endelea kujienjoy.